Kona upande wa Kariobangi Sharks anakuja kumakinika kama kawaida yake ni Clifton Miheso. Miheso juu kwa juu kabisa. Ngome ilikuwa imeshatoka nje na kuwa ni goal kick kwa faida ya Kariobangi Sharks. Kumbuka huyu Baraza ametokea Kagera Sugar akija kufanya mambo makubwa kabisa ndani ya maafande wa Kenya Polisi. Alichukua mikoba kutoka kwa Sammy Omollo Pamzo ambaye alionyeshwa mlango kwa sababu matokeo kidogo yako yanaridhisha. Sisemi yalikuwa duni, ila hayakuridhisha. Na tayari nimesha kumuona mwenyekiti wa Kenya Polisi Nyale Munga ambaye anasimamia masuala ya mabadiliko na mapinduzi ndani ya idara ya polisi hapa nyumbani. Awali aliwahi kuhudumu kama naibu jenerali wa polisi. Anaingia Miheso, kimbilia ngoma ile, anakokotwa na kwenda chini hapa Machapo, lakini mwamuzi anasema hamna madhambi. Mwamuzi wa kati kati Felix Ekai anasema hamna madhambi, na awali alizawadi Kenya Polisi mkwaju wa tuta wakati ule akifanyiwa madhambi Machapo na mlinda mlango John Otieno, na mara hii amesema, kwa kimombo wanasema no no, yani hapana hapana. Machapo gamba la kifua, amekuwa katika klabu ya Bisha ya maeneo ya Saudia, kokota juu kwa juu, Duke Abuya, ngome na bingire na kwenda nje na kwa kurusha kwa faida ya Kariobangi Sharks. Geoffrey Onyango wanaanza kupanda sasa, kijana mmoja Tyson Otieno ambaye anajiamini sana, anafanya madhambi hapa. Baraka Badi, mchezaji wa zamani wa Zirikaya Ziko Otieno KCB, anamchezea ngware kabisa Tyson Otieno ambaye alikuwa tayari amesha kuamua kumtoka,